Kiashiria kikubwa cha joto la bahari ni ambacho kinaashiria uwepo wa El-nino ni joto la bahari katika eneo la bahari ya Pasifiki, eneo la kati ya bahari ya Pasifiki na ile eneo la mashariki ya bahari ya Pasifiki. Joto la bahari linapokuwa juu ya wastani katika eneo la bahari ya Pasifiki ya kati, ni kiashiria kwamba kuna uwepo wa El-nino. Hali hii inaonekana au imeanza kuonekana katika mwaka huu kuanzia mwezi Juni na inatarajiwa kuendelea kuwepo katika kipindi cha miezi Oktoba, Novemba, Disemba na hata Januari mwakani 2024.
Wakulima wa zao la mwani nchini wametakiwa kulima zao hilo katika maeneo yenye kina kirefu ili waweze kuzalisha zao hilo kwa kiwango wanachotarajia. Wito huo umetolewa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa TMA na Makamu Mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabianchi IPCC wakati wa mkutano na vyombo vya habari kuhusiana na mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli Oktoba hadi Disemba.
Kwa ujumla, kwa utabiri huu ni mahususi kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, ambapo sasa tunatoa utabiri kwa mwezi Oktoba mpaka Disemba 2023. Kwa upande wa maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, ikijumuisha mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Geita pamoja na maeneo machache ya mkoa wa Simiyu, maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani. Na upande wa maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria upande wa mashariki, maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo za wastani kuelekea juu ya wastani. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini tunatarajia kwamba maeneo haya ambayo yanajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya pwani ikiwemo visiwa vya Mafia, maeneo haya pia tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani.
Amesema kutokana na wingi wa mvua zinazotarajiwa kuwa juu ya wastani hadi wastani ambayo inaelezwa kuambatana na El-nino, maji ya bahari yatachanganyika na maji ya mvua, hivyo kusababisha zao hilo kushindwa kumea ipasavyo.
Athari nyingine ni matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari ambayo tunatarajia kutokana na utabiri huu. Wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini.
Zao la mwani linatajwa kuwa na faida nyingi ikiwemo kutumika kama chakula, kutengeneza mafuta na sabuni, huku wengine wakitumia mwani huo katika kutibu maradhi mbalimbali. Zao hilo ambalo hulimwa zaidi katika visiwa vya Zanzibar ni aina ya viumbe hai wanaopatikana baharini ambapo kwa lugha ya Kiingereza inajulikana kama sea moss. Viumbe hao huota na kukua kwenye fukwe zenye asili ya mawe au mchanga mzito na hata kwenye matumbawe. Mvua za vuli zinatarajiwa kuanza wiki ya 4 ya mwezi Septemba 2023 katika maeneo ya magharibi mwa Ziwa Victoria na kusambaa katika maeneo mengine mwezi Oktoba 2023. Msimu wa mvua za vuli ni mahususi kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pwani ya kaskazini, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mikoa ya pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu